Kila kitu kiliharibiwa. Ziko nafasi ambazo Mungu ametia kwenye maisha yetu. Iko nguvu ya fedha ni ladha, iko nguvu ya hekima ni ladha. Kuna hekima inayosababisha utajiri uje, unatumia ile hekima na inaleta suluhu mahali fulani. Tunapozungumza kwamba kuna siku nilikuwa nafundisha, mtu mmoja akasema ina maana sisi wababa tunakaliwa na wanawake. Ah, hiyo ni maoni yako, ni akili yako itakavyotoa. Au wanawake wanasema hatupati uhuru. Hiyo ni akili yako itakavyokupelekea. Lakini kuna madhara ya baba akishindwa kufanya ya ubaba. Kuna madhara ya mwanaume kukaa na mawazo fupi. Nataka nikwambie, wanapowali wazee na watoto ni Zaburi 103 ule mstari wa 12. Kuna maana anasema wanaume wakae na vijana wa kiume. Na kuna saa mazingira haya yanaongeza maarifa. Mimi nimepata matokeo, sijui mengine. Lakini hata kama mimi mchungaji, kuna saa nakaa na wachungaji wengine tunashauriana vya kichungaji. Kuna saa tunafundishwa mpaka chuo ili tuwe na mawazo mbadala. Nyosha mkono wako juu. Watumishi wa Mungu, ongoza maombi ya toba kwanza hapo. Ongeza maombi ya toba.
Sema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako saa hii kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, wewe umesema mimi ni chumvi ya ulimwengu, lakini ile chumvi iliyokuwa ndani yangu imeharibika kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya makosa. Naja mbele zako, naomba unitakase, naomba unioshe kwa damu yako. Siku hii ya leo, mimi fulani ninakiri ya kwamba mimi nilikuwa chumvi, lakini leo nimeharibika, na kuna sababu ya mimi kuharibika. Ee Bwana Yesu, ninapita msalabani, nitakasike, nioshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile ladha iliyokuwa ndani yangu, ile ladha iliyowekwa ndani yangu irejee tena kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kile ambacho kimenifanya mimi nikawa hivi nilivyo, Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie. Kama ni kinywa, takasa kama ulivyotakasa kinywa cha Isaya kwa damu ya Yesu. Kama ni tabia, badilisha kama ulivyobadilisha ya Sauli akawa Paulo kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unitakase, naomba unirehemu kwa rehema zako. Napita msani, niwe chumvi yenye ladha nikiwa kanisani, niwe chumvi yenye ladha nikiwa kwenye kikundi, kwenye maombi, kwenye kwaya, kwenye vikundi vya vijana, vya wanawake, wanaume, niwe chumvi kwa jina la Yesu. Kwa watoto niwe chumvi kwa jina la Yesu. Kwenye uongozi niwe chumvi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kama nimeonekana kama chumvi iliyoharibika, naomba leo unitakase, naomba leo unirejeshe, maanisha, naomba leo unirejeshe, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, nione leo nikigeuzwa, nikibadilishwa, ile kipawa, ile karama, ile huduma, ule wito ulioniitia leo hii, leo hii, chumvi iliyoko ndani ikapate kuwa na ladha kwa jina la Yesu. Narudisha ladha, narudisha ladha ya kwenye familia, narudisha ladha ya kwenye kazi, narudisha ladha ya kwenye huduma, narudisha ladha ya kwenye karama, ya kwenye kipawa, ya kwenye huduma ulionayo. Ngano, magugu yakaota na ngano, ile chumvi, ile ladha ya chumvi iliyoko ndani yangu, ile hekima ikapotea, ule ufahamu ukapotea, zile fikra nzuri zikapotea. Leo hii, leo hii narudisha ile thamani, narudisha ile thamani ya chumvi nzuri. Leo hii narudisha ile nafsi, ile nafsi, ule moyo naurudisha, naurudisha.
Naurudisha, naurudisha ule uthamani, ile heshima nairudisha, nairudisha ule uthamani, naurudisha, naurudisha ule upendo, naurudisha, naurudisha kile kipawa, nakirudisha, nakirudisha kwa jina la Yesu. Ile nafasi nairudisha, ile nguvu nairudisha, nairudisha kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mahali popote ambako heshima imepotea kwa sababu chumvi imepoteza ladha, hiyo heshima ninaiita ilipo, naiita ilipo, naiita ilipo. Njoo ile nafasi, njoo ile huduma, njoo ile karama, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ule moyo wa kumtumikia Bwana.